Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu Muislam, leo tukiwa tuko katika tarehe 1 ya mwezi wa Dhulhijja mwaka 1446 sawia na tarehe 28 mwezi wa 5 mwaka 2025, tukiendelea na kitabu cha Fadilatu Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymin rahimahullah, Al-Manhaj limurid al-Umrati wal Hajj. Na leo tukiendelea katika masala ambayo kwamba tuko katika maudhui yanayohusiana na vichinjo ambavyo kwamba vinavyofaa kuchinjwa. Asema walhadiyu alwajibu ala almutamatti'i walqarini, na mnyama wa kuchinjwa unaowajibikwa kwa yule ambaye kwamba ni mutamatti' au qarin, wanyama gani ambao kwamba anafaa achinje? Shatun tujzi'u fil udhiya, kondoo mmoja anayekubalika kwa ajili ya kuchinjwa kwa Idul Adha. Na hii shati imeingia hapo kondoo, imeingia tambuzi, au subu'u badanatin au subu'u baqaratin, au watu saba washirikiane kuchinja ngamia mmoja, au watu vile vile watu saba washirikiane kuchinja ng'ombe mmoja. Kila mtu atachukua hisa yake hapo. Watu kundi la watu saba waseme sisi tutashirikiana tutachinja ngamia, na vile vile watu saba waseme bana, sisi uwezo wetu ni kuchinja ng'ombe, washirikiane watu saba wachinje ng'ombe. Asema Sheikh rahimahullah, fa in lam yajid. Sasa hapa anamzungumzia sasa yule ambaye kwamba yuko ameenda kufanya ibada ya haji, yule ambaye alienda kufanya ibada ya haji. Sasa fa in lam yajid, ikiwa hakupata kichinjo. Na pia hawa wanyama ikiwa sisi wa huku sasa ambao sasa tukujaliwa kufika kwenda haji, vile vile kama mtu ameweka nia kuchinja, basi atachinja ima mbuzi ama kondoo, au mathalan kama atakushirikiana wachinje ngamia, unaona, au wachinje ng'ombe, washirikiane watu saba saba. Tayib. Sasa Sheikh sasa hapa anaeleza yule ambaye yuko ameenda haji na hakuweza kupata, asema fa in lam yajid fasiyamu thalathati ayamin fil hajji wa sab'atin idha raja'a ila ahlihi. Ikiwa sasa huyo ambaye kwamba ameenda kuhiji, yani hakupata mnyama huyo wa kuchinja, basi atafunga siku tatu akiwa bado yuko huko haji. Wa sab'ati, na siku saba atafunga wakati akirudi kwa familia yake. Alafu Sheikh rahimahullah sasa anatuelezea namna kuzifunga hizi somo kumi utafunga vipi? Asema kwa yule anaambiwa yule hujaji sasa, wayajuzu an yasuma al-ayyama thalathati fi ayami at-tashriq, inajuzu kufunga hizo siku tatu katika siku za ayamu at-tashriq. Nzipi? Wa hiya al-hadi ashara wa thani ashara wa thalith ashara min Dhulhijja, nayo ni tarehe 11, tarehe 12 na tarehe 13 ya mwezi wa Dhulhijja. Wayajuzu an yasumaha qabla dhalika ba'da ihrami al-umra, pia vile vile inajuzu afunge kabla ya kufanya afunge hizi siku, yani baada ya kuingia katika ihramu ya umra, Yani kabla haijafika Arafa, akawa mwenye kufunga hizi siku tatu. Asema lakin la yasumuha yawm al-Eid wala bi'Arafa, lakini hafai kufunga siku ya Eid wala hafai kufunga siku ya Arafa. Ikiwa ataka kufunga kabla, basi afunge kabla ya Arafa na siku ya Eid, afunge hizo siku tatu, yule ambaye alikosa kuchinja. Au lao asema ataka afunge baada ya Eid, basi anaweza kufunga tarehe 13, tarehe 11, Saidi tarehe 10, afunge tarehe 11, 12 na 13. Kwa hivyo ndo akaendelea kusema kwa sababu gani, akatoa dalili ya hadithi akasema, lianna an-nabiy sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam naha an sawmi yawmi al-eidain, Mtume sallallahu alayhi wasallam amekataza kufunga idi mbili, yani ile idi ya Idul Adha ambayo hii ndio inakuja na Idul Fitri. Wanaha an sawmi yawmi Arafa bi Arafa, na vile vile amekataza kufunga siku ya Arafa ikiwa mtu yuko Arafa. Sio sisi huku tunaweza funga, tumeelewana. Kisha Sheikh rahimahullah akaendelea akasema, wayajuzu an yasuma hadhihi al-ayyam athalatha mutawalia wa mutafarriqa. Sasa anaeleza hizi siku tatu za je kuzifunga kwa mfatanisho au hizi siku tatu unaweza kufunga siku moja waacha siku moja funga. Akasema lakin la yuakhiruha an ayami tashriq, lakini asizicheleweshe kuzifunga zaidi ya siku za ayamu tashriq. Tumeelewana? Asifunge baada ya tarehe ile 13, asizidishe. Akasema amma sab'atul baqiya, ama zile siku saba zilizosalia, fayasumuha idha raja'a ila ahlihi, basi azifunge baada ya kurejea kwa familia yake. Inshaa samaha mutawalia wa inshaa mutafarriqa, akipenda atazifunga kwa kufuatiliza, yani anafunga siku saba nzima kwa mfuatanisho, au anafunga leo siku moja atafunga siku moja na hafungi, hivyo haina neno. Alafu sasa akaendelea kusema wa ayyamu dhabhil hadi. Sasa anaingia masala siku gani mtu afaa achinje, anatuelezea sasa, na hii inaingia sisi ambao kwamba tuko huku na hata wale ambao kwamba pia ni mahujaji, tunaingia sote. Asema wa ayyamu dhabhil hadi arba'atun, na masiku ya kuchinja ni siku ngapi? 4. Kwanza yaumul Eid, ile siku ya Eid ambayo ni Eidul Adha tarehe 10, watu wakishakumaliza kuswali achinje. Wa thalathatu ayamin ba'dahu, na siku tatu ambao kwamba zinazofuata baada ya Eid, tarehe 11, 12, 13 ambazo ni ayamu tashriq. Alafu akasema faman dhabaha qabla hadhihi al-ayyam, yule ambaye kwamba atachinja kabla ya hizi siku nne, yani kabla ile siku ya kwanza tarehe 10, fashatuhu shatu lahmin la tujzi'uhu anil hadi, basi mnyama wake yule kichinjo chake itakuwa tu mnyama ya kawaida na wala haiwezi kutukuliwa kama ni kichinjo cha udhiya. Kwa sababu gani? Asema lianna an-nabiy sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam lam yadhbah hadiyahu qabla yawm al-Eid, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuchinja kichinjo chake kabla ya siku ya Idi. Wal hadiyu minan nusuk, na kichinjo ni sehemu ya ibada ya hija. Waqad qala sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam khudhu anni manasikakum, na Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema chukueni kutoka kwangu namna ya kufanya ibada zenu. Wa fil hadithi anhu annahu qala, na katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam amesema, na katika hadithi nyingine anasema kila siku, yani kullu ayami tashriq dhabhun, kila siku za tashriq ni kwa ajili ya kuchinja. Kwa hivyo yule mtu ambaye kwamba atachinja kabla ya sala, kabla salati al-Eid, huwa anakuwa kama bado kile kichinjo chake itakuwa tu nyama kawaida tu. Alafu akaendelea kusema Wa ayyami tashriqi hiya al-ayyamu thalathati allati ba'da al-Eid, na hizo siku za ayyamu tashriq ni zile siku tatu zinazofuata baada ya siku ya Eid. Alafu sasa anaingia masala nyingine sasa. Je, hicho kichinjo tutachinja wakati gani? Wakati wa mchana, wakati wa asubuhi? Anasema wayajuzu dhabhu fi hadhihi al-ayami laylan wa naharan, lakin an-naharu afdal, inajuzu kuchinja katika siku hizi usiku na mchana, ile siku ya Eid, Idul Adha tarehe 10, 11, 12, 13. Okay, anasema inajuzu kuchinja usiku na mchana. Akasema lakin an-naharu afdal, mchana ni bora zaidi kuchinja wakati wa mchana. Wayajuzu aidan fi Mina. Sasa anawarudia watu ambao kwamba wako haji, anarudi kwao sasa, anaeleza yule ambaye kwamba yuko haji. Wayajuzu aidan fi Mina wa fi Makka, inajuzu pia kuchinja kichinjo mtu wale ambao mahujaji akiwa yuko Mina na pia akiwa Maka. Lakin fi Mina afdal, lakin kuchinja akiwa Mina ni bora zaidi. Illa an yakuna dhabhu bi Makka anfa lilfuqara, isipokuwa labda pengine ikiwa kuchinjwa Maka kutakuwa kuna manufaa zaidi kwa sababu kuna maskini pale. Bihaithu yakunu lintifa'u bihi fi Mina yasira, kiasi kwamba kunufaika kule Mina pengine ni kidogo, labda pengine Mina hakuna maskini zaidi kama vile Maka. Fa innahu yutba'u ma huwa aslahu wa anfa, basi yeye atafuata na ataangalia kilicho maslah na manufaa zaidi. Je, Maka kuna maskini zaidi au ni Mina? Ikiwa Mina kuna maskini zaidi, basi atachinja kule Mina, na kama ni Maka maskini zaidi, basi atachinja Maka. Wa ala hadha, akaenda kusema na kwa msingi hunu, falau akhara hadiyahu ila al-yawm athalith ashara, ikiwa atachelewesha kuchinja kichinjo chake hadi siku ya 13 ya ile Dhulhijja, wadhabahahu bi Makkata fala basa, na akachinja Maka, basi hakuna tatizo, hakuna neno. Alafu aendelea kusema wa'lam, anaingia masala mengine sasa. Wa'lam anna ijaba alhadi ala alqadir, nafahamu najua kwamba kuwajibika kutoa mnyama wa kuchinjwa au siyam ala man lam yajid alhadi, au kufunga kwa yule asiyeweza kupata kichinjwa. Sasa anaelezea yule ambaye akona uwezo, ameambiwa ni achinje, sawa, na yule ambaye kwamba ameambiwa madamu umekosa kuchinja basi umeambiwa ufunge. Asema sasa hawa laisa ghurman ala alabdi, sio kuwa ati ni mzigo kwa mja yule ambaye kwamba ameambiwa achinje ikawa ni na ana uwezo kuchinja, sawa, ikawa ni mzigo, sio mzigo huo. Au itaaban libadanihi bila faida, au vile vile usumbufu wa mwili kwa yani bila faida kwa yule ambaye kwamba ameambiwa madamu wewe hukuchinja basi utafunga, kwa ati itakuwa ni usumbufu kwake. La, wa innama huwa min itmami nusuki wa ikmalihi, bali ni sehemu ya kukamilisha ibada ya hija na kuikamilisha ipasavyo. Siku ati ameambiwa uchinje ikawa pengine amebebeshwa mzigo, na yule ambaye kwamba amekosa kuchinja akaambiwa basi wewe utafunga siku tatu huku na siku saba ukirudi, yani kuona kamba yani anachokeshwa mwili wake. Lakini Sheikh anasema rahimahullah, wa innama huwa min itmami nusuk wa ikmalihi, basi bali hii ni sehemu ya kukamilisha ibada ya hija na hata vile vile kuikamilisha ile ibada ya hija ipasavyo. Alafu asema wa min rahmatillahi wa ihsanihi, pia na katika rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala na ihsani yake na wema wake, haithu shar'a liibadihi ma fihi kamalu ibadatihim, kwani Allah subhanahu wa ta'ala amewapangia waja wake yale mambo ambayo kwamba yanakamilisha ibada zao. Wa taqarrubuhum ila rabbihim, Na mambo ambayo kwamba yatakaowakurubisha wao kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa ziyadatu ajrihim, na mambo ambayo yatawaongezea thawabu kwa wao, wa rafa'atu darajatihim, na mambo ambayo yatawapandisha daraja zao kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wanafaqatu fihi makhlufa, na kile ambacho kwamba yule ana uwezo atachinja haitapita hivi hivi, bali atarudishiwa makhlufatun, yale malipo atarudishiwa vile vile mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Wasa'yu fihi mashkur, na yule ambaye amekosa kuchinja lakini akafunga, basi ile juhudi zake pia vile vile zinathaminiwa, atakwenda kulipa pia vile vile kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Basi mpaka hapa namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atufahamishe zaidi na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.